Kuwakilisha Mungu wa Israeli amekuchagua. Unaenda pale kwa ujasiri hata kama hawakujui. Juzi nilikuwa kwa ibada nyingine, wakasema Bishop wa Israeli ndiye aje kuomba. Nikaenda kwa Mungu wa Israeli, nikasema Mungu wa Israeli ameniongoza, na nikaenda kwa ujasiri na nikawaombea, Mungu wa Israeli ubariki. Hata kama waelewi, nasema Mungu wa Israeli ubariki hao watu, uwaondolee dhambi zao, uwape hekima, uwape uzima. Bwana asifiwe. Kwani ukitaja Mungu wa Israeli watakupiga? Sasa wengine wakienda mahali wanaanza kuomba Kiislamu, wanasahau kuomba kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wanaogopa ati watu watasema hawajui. My friend, Mungu wa Israeli amekuchagua ufanye kazi yake, na amekuita uwakilishe watu kwa mambo yanayomhusu Mungu, ukiwawakilisha, Ukiwatolea matoleo ya dhambi na dhabihu. Bwana asifiwe. So it's important ujue hivyo. It says to offer gifts and sacrifices for sins. Kuna gifts na kuna sacrifice. Kuna kitu ambacho tunasema zawadi na kuna kitu unatoa kwa ajili ya kuleta amani, uhusiano, kuondolewa. Kuna sadaka za aina mbili kila wakati. Sadaka ya kutaka usamehewe, umejua umefanya kosa na kwa ajili ya kosa ile unatoa sadaka ya dhambi ili uondolewe. Ukishamaliza unatoa zawadi kwa ajili ya kuondolewa. Tumesamehewa, pia utoe sadaka nyingine ya kusema asante kwa kunikubali. Na ndio unaona ibada zetu ziko na zawadi mara mbili. Zawadi ya kwanza ya baraka ni ile tunapeana kwa mlango, ya kusema asante Mungu, umbali umenitoa nimeshukuru, kwa vitu umenifanyia nimeshukuru. Sasa hii ni sadaka ya kusema thank you kwa vitu umenifanyia. Alafu narudi kuja kusalimia askofu kuhani na kutoa sadaka nyingine ya kumwambia kuhani, mbele kwa imani tena. Sijui mbele iko namna gani, lakini mimi nashukuru Mungu anipe nafasi nifike nione wajukuu wangu, nifike nione jambo fulani, nifike. Sasa hiyo ni sadaka ya kuombea jambo linalokuja, vile Hana aliomba akasema, Mungu ukinipa mimba, ukinibariki, nitakutolea mwana na huyu mwana nitafanyia kazi. Sasa sadaka ya pili ya kuja kusalimia askofu ni kuambia askofu, wewe ndio shahidi wangu, ninaenda, ninapoenda sijui huko, lakini utakuwa shahidi wangu. Sasa ndio ushahidi tunakuja hapa kwa mambo ya Mungu, kwa mambo ya Mungu. Unapoona kusalimia, nasema basi ushahidi huu kwa mambo ya Mungu. Umeshashukuru Mungu, sasa hiyo unayoleta kwangu tunaita zawadi, kwa sababu umeshasamehewa. Kama ile mingine ulikosa, umeshatoa sadaka ya msamaha, umeshatoa sadaka ya kushukuru kwa iliyopita. Unapokuja sasa, unaleta zawadi kwa kuhani, anasimama na wewe, unatarajia mambo mapya, huyaoni, lakini sasa umeanza kuangalia vile ninasema kwamba usiweke macho yako kwa mambo unaona, weka macho yako kwa mambo hayaonekani. Juzi ni challenge watu ambao walikuwa Migori, nikamwambia sasa uko na ng'ombe, unaomba ng'ombe ya nini? Uko na kuku, mbona uombe tena upewe kuku? Uko na kikombe kwa nyumba, mbona uombe upewe kikombe? Sasa uangalie kwa kitu hakuna kwa nyumba yako. Tunataka Mungu akubariki. Kwa kitu hakuna kwa nyumba yako, ndio omba Mungu, ningefurahia kitu hiki kisimama hapa. Hiyo sasa ndio maombi ya kubarikiwa na kuomba kwa vitu ambavyo havionekani, lakini kwa imani vinaonekana. Huvioni lakini vinakuja. Bwana asifiwe. Sasa unaombea vitu ambavyo huwezi uko navyo. Ndio mbarikiwi. Unaomba unataka ng'ombe. Mungu amekupa watoto, unataka nini tena watoto? Mungu amekupa kitu fulani. Unaombea nini? Sasa enda kwa vitu ambavyo havionekani.
Weka macho yako kwa imani kwa vitu havionekani.